Habari yako mpendwa mtazamaji, karibu tena kwenye channel ya Foodlovers. Leo nitakuonesha namna ya kutengeneza na kuandaa mkate kwa urahisi kabisa. Hauna haja ya kununua mkate kila siku dukani. Unaweza ukatengeneza kwa urahisi kabisa nyumbani kwako kwa kutumia jiko la gesi au kwa kutumia mkaa, na nitakuonesha kwa namna zote mbili. Kwa kwanza, weka maziwa kikombe kimoja sawa na mils 250, halafu utaweka hamira kijiko kimoja cha chakula, utaweka sukari vijiko viwili vya chakula, unaweza kuweka zaidi kama unapenda vitu vya sukari sana. Kisha utaweka chumvi kiasi kidogo sana kwa ajili ya kubalance ladha. Changanya na utaviacha kwa dakika kama 10, alafu utaweka yai moja. Yai ni muhimu kwa ajili ya kufanya mkate wako uweze kuchambuka zaidi. Alafu utaweka unga wa ngano. Unga wa ngano unatumia kikombe kimoja na nusu sawa na gramu 170. Weka kwanza nusu ya unga, changanya kama hivyo kwa mwiko au kijiko, alafu utamalizia nusu nyingine. Na utachanganya mpaka unga utakapokuwa umeshikana, alafu utamalizia kwa mkono kama hivyo. Sio wa kukanda sana, utaufanya tu ushikane vizuri. Kisha pakaza mafuta kidogo kwa juu, halafu utaufunikia na kuweka sehemu yenye joto ili uweze kuumuka kwa lisaa kama limoja. Na kisha baada ya lisaa limoja ukiufunua kama hivyo utakuwa umeumuka saizi ya kama mara mbili ya jinsi ulivyokuwa. Utatengeneza vidonge vya miduara. Tengeneza miduara kutokana na saizi ambayo wewe unaitaka au unapendelea mkate wako uwe. Sio lazima utengeneze duara hizi, unaweza kuuacha ukiwa wa pembe nne au ukiwa wa duara, bado utatoka vizuri ukiwa ni mkate mmoja. Pakaza mafuta kwenye chombo chako cha kupikia au chombo cha kuokea kama unataka kuoka kwenye oven. Kisha panga viduara vyako kama hivyo, funikia na uumue kwa lisaa kama limoja. Na baada ya lisaa limoja itakuwa imefanania kama hivyo, vitakuwa vimeshaumuka. Kama unapika kwenye mkaa, hakikisha unaweka foili kwa juu kama hivi au kitambaa, yani kitaulo, ili kuzuia mvuke usitoke nje. Na utaweka moto size kama huu hapa kwangu unaonekana. Toa moto nusu, ubaki size kama hiyo, yani uwe moto mchache sana kwa chini. Kisha ukifunikia utaweka moto mwingine uliobakia kwa juu kama hivyo, na utauoka kwa dakika kama 20 mpaka 30. Utakuwa ukienda unaongezea moto kidogo kwa wastani, usiwe moto mwingi sana. Kwenye gesi utaweka moto wa wastani kama huo, kisha utaweka kikaangio chako kama hivyo. Unapika kwa dakika 10 mpaka 15 kwa moto wa chini. Nimebadilisha mfuniko wa juu kwa sababu zilianza kuumuka sana zikawa zinagusa mfuniko. Kwa hiyo ndo maana nibadilisha mfuniko wangu, lakini zinafanana kama hivi. Baada ya dakika 15 unapaswa uzipake mafuta kabla ya kuzigeuza, kwa sababu usipopaka mafuta zitang'ang'ania kwenye mfuniko. Kwa hiyo utazipaka mafuta kwa juu na kisha utazigeuza kama hivyo. Unaona mkate unavyofanania, tayari umeiva vizuri kabisa kwa chini. Tunaugeuza na kuupika upande wa chini tena kwa dakika kama 10 mpaka 15. Mimi nilijisahau kidogo, wa kwangu ukawa umetaka kuanza kuungua, lakini usipopika kwa muda mrefu utaiva tu vizuri bila kukua na weusi kidogo kama hivyo. Lakini bado ulikuwa ni mzuri na ulikuwa ni mtamu sana kama hivyo unavyofanania. Ukiukata ndani umechambuka vizuri kabisa, unapendeza na unavutia kuliko kuwalisha watoto vitu ambavyo ni vya viwandani, sometimes vinakuwa na chemical. Ni vizuri ukajipikia nyumbani kwako. Mkate kama huu ni mrahisi kabisa na hauchukui muda mrefu. Unaweza ukapika kwenye jiko la gesi hata kama hauna oven kama nilivyoonyesha, na unapika kwa urahisi kabisa kama hivyo. Huu ni ambao nimeuoka kwenye gesi, huu hapa ni ambao niliuoka kwenye mkaa. Hauna haja ya kugeuza kwa sababu tayari ulikuwa na moto juu pamoja na moto chini, na wenyewe pia unafanana kama hivi. Ngoja tuukate tuone ndani. Mikate yote miwili imetoka vizuri kabisa, ambao umepikwa kwenye gesi pamoja na ambao umepikwa kwenye mkaa. Kama unavyoona utofauti haupo kabisa. Kwa hiyo unaweza ukapikia jiko lolote, aidha jiko la gesi au jiko la mkaa. Kama una oven unaweza ukaoka pia kwa kutumia recipe hii hii na bado utapata mkate ambao ni mzuri kabisa. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na ubonyeze kengele itakayotokea ili upate taarifa kila mara nitakapoposti video mpya. Usisahau kulike video hii na pia ushare na marafiki zako ili wao pia waweze kujifunza pishi hili ambalo ni rahisi na la uharaka kama hivyo.